Jambo tena, jambo wa ndugu zangu, mahali kwenye unapatikana, tunakusalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Na kama maisha yako haendelee vizuri, basi tunaendelea kupongeza na kuvumilia. Wale ambao ni wagonjwa tunaombea uponyaji, wale ambao wana ukosefu tunaombea Mungu awabariki, na wale ambao maisha yaendelee vizuri, wana shida fulani fulani ndani ya maisha, na nyinyi basi tunawaombea Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kujibu kwa hitaji yenu. Asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuata. Hii kama kawaida ni fundisho letu, na fundisho letu tunakuja hapa kwa ajili ya kufundishana. Si sote ni kufundishana, hakuna mwenye amezaliwa na jua kitu. So si sote tulitoka tumboni mwa mama tukiwa uchi na hatujue kitu, lakini yote ambayo tunajua tunaendelea kujifunzia hapa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Asante kwa wote ambao wamesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Mungu awabariki, na kama haujafanya basi nitakuomba ufanye. Okay, fanya. Good. Ya bila kukawa, so hii ni fundisho letu kama kawaida, na leo tunataongelea kitu ya maana. Fundisho ya leo ni ya maana kabisa na itakusaidia. Ni vitu ambavyo vinapatikana mahali popote, iwe Europe, iwe America, iwe Africa, nyote hii topic inatu concern, inatugusa si wote. Na leo tutaongelea ubaguzi wa makabila. Hehehe. Ubaguzi wa makabila. Ubaguzi wa makabila inatoka wapi? Kwa nini ubaguzi wa makabila? Baki kumwanzo wa video mpaka mwisho, itakusaidia. Unaweza nia wewe hauna ubaguzi wa makabila, lakini unabaguaka na haujue. Lakini hii video nitakuonesha namna ya kuepuka ubaguzi wa makabila na watu wataendelea na Afrika itakuwa ngumu. Acha tuanze. Kwa nini ubaguzi wa makabila? Ubaguzi wa makabila natoka wapi? Ijapo sote ni watoto wa baba moja, ijapo sote ni watoto wa Yesu Kristo, ubaguzi natoka wapi? Leo nitawaonesha aina ya ubaguzi, tutaongelea aina ya ubaguzi. Kuna ubaguzi ndani ya kanisa, ubaguzi kwenye makazi na ubaguzi hata kwenye society nyumbani, mahali kwenye tunaishi. Acha tuanze na ubaguzi wa kanisani. Kwa siku ya leo, sijui dunia imefika mwisho. Hata watu kwenda kanisani wanaanza kubaguana, donc kujichagua. Donc wakati mtu anaona hii kanisa haina watu wengi wa kwetu, ama hii kanisa haina watu wengi wa tribi yetu, so inabidi nitoke ndani niende tafuta wa kwetu. Watu hawatafute tena Mwenyezi Mungu, ila wanatafuta njoo makabila. Na hiyo kitu imeacha Afrika imeshuka, na hiyo inaacha kitu sisi weusi hatuendelee mbele, sababu hatupendane, sababu ya ubaguzi wa makabila. Niangalie, mimi ni mweusi na wewe uko mweusi. Kila kiungo ya mwili ambayo unakuwa nayo, ikiwa wewe ni kabila gani, sipendi niseme kabila yote, kabila zote hapa duniani ni za Mungu, na Mungu anatupenda sisi sote, alitumba sawa. Kama wewe una mkono na mimi nina mkono, kama una kichwa nina kichwa. Kila kiungo ya mwili ambayo unayo na mimi ninayo. Lakini kwa nini kuuana? Unakutana kanisani, watu hawaende tena kanisani kumwomba Mungu. Mtu anaona kanisa ambayo kabisa wanasifu Mungu na wanaomba Mungu, anakataa hiyo kanisa sababu hakuna watu wa kabila yake. Inaacha tu anatoka kanisani. Hiyo kusema kwani hakuna watu wa kabila yake, unaona mtu anaacha kanisa anaenda ingine kanisa, anaenda tafuta mahali kwenye wandugu zake ama watu wa kabila yake wiko. Acha nikwambie ndugu yangu, kama wewe uko na hiyo tabia. Hapa duniani tulikuja mikono mitupu na tutarudi mikono mitupu. Wakati ulizaliwa haukuchagua lugha yako.
Wakati ulizaliwa haukujua kama utazaliwa namna gani. Haujui mwenye alikuzalisha kwa hospitali, haujui kama alikuwa mtu wa kabila gani. Lakini unakamata muda, ukishakomaa unaanza leta ubaguzi wa makabila. Hata hiyo ubaguzi wa makabila mmetia ndani ya watoto, na watoto wanaanza, una mtoto iko na 5 years old anaanza naye kumala na hiyo maesprit ya ubaguzi. Unaona ni vitu vya kuletesha huzuni ndugu yangu. Hata kwenye kanisa, nimeanzia kwenye kanisa, mahali kanisa ndio kwenye kanisa watu wangejireunir, watu wangeomba, wangekemea hiyo pepo ya makabila, lakini kumakanisa njo imeanza sana. Kama hapa kuna kabila fulani, utaona wote wanajiunga pamoja, wanaenda kuyo kanisa. Kama hapa kuna kabila fulani, wote wanajiunga wanaenda hapo. Sasa kwa nini hivyo? Sote ni watoto wa baba moja wa ndugu zangu. Hiyo ubaguzi wa makabila imeacha hata Afrika, kontina ya Afrika imebaki down, inakuwa chini sana, haiendelee sababu ya ubaguzi wa makabila. Kumbuka, kumbuka tena nasema kumbuka. Hakuna mwenye alizaliwa tumboni mwa mama yake, hakuna mwenye alizaliwa akishazaliwa anasema mimi napenda nikuwe kabila fulani. Kwa hiyo usimuue mtu, usimsengenye mtu, usichukie mtu juu sababu ya kabila yake. Hakuna mwenye alichagua kabila wa ndugu yangu. Kabila zote ni za Mwenyezi Mungu. Tupendane na Mungu atatusaidia. Nimemaliza na kanisani. Nimeanzia kanisani, kwani kanisani hapo njo kwenye tungekuwa model. Kanisani hapo njo kwenye tungekuwa na nguvu za kupiganisha hiyo pepo ya ubaguzi wa makabila. Lakini nimeona ndipo hapo kwenye kumeanzia sana ubaguzi. Anasema huyo pastere ni wa kabila hii, siende huko. Huyo pastere ni wa kabila yetu, acha niende huko. Kumbuka, hakuna pastere wa kabila ama hakuna Mungu wa kabila fulani. Sisi sote tunafuata Mungu tu mmoja. Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wa hii kabila, hakuna Mungu wa hii kabila. Kwa hiyo ndugu yangu, kama pasteri ni wa kabila fulani, kama unaona amehubiri, anaokoka, anahubiri mambo ya kweli na unamchunguza kwa mwenendo, kwani Biblia inasema tutawatambua nini? Kwa matendo. Wakati unachunguza mwenendo wako unakutana mwenendo wake ni wa mzuri, inakuelekeza katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, usione kabila. Just ingia kwenye kanisani, sifu Mungu, sikia mahubiri na uweze kubarikiwa. Kichwa makabila haiko mzuri. Kumbuka tena na kukumbusha ndugu yangu, kumbuka haukuzaliwa uchague hiyo kabila yako. Haukuzaliwa uchague hiyo kabila yako. Mungu alikuumba akakupatia hiyo kabila. Sasa usinichukie ama mimi nikuchukie juu ya kabila yako. Tupendane, tujenge pamoja na amani iwe fasi yote. Tumemaliza na kanisa. Acha tuingie ubaguzi wa makabila nani kazini. Hiyo kitu kinapenda kuwa sana Afrika. Kama direkteri wa masomo ni kabila fulani, atapenda afavorize walimu wengi wa kabila yake njoo waje kwa hiyo masomo. Kama mtu fulani ana cheo, ni mkubwa wa entreprise fulani, atafavorize kabila yake ikue kwenye hiyo kiti. Ndugu yangu, acha nikwambie, kama huko Mungu amekupatia kipawa, umekuwa shefu ya entreprise fulani, kama unaona mtu anaweza, kama unaona mtu iko na competence, ana nguvu ya kufanya hiyo kazi, usimuime hiyo kazi sababu ya kabila yake. Usimuime hiyo kazi sababu yeye haiko kabila yako. Hakuchagua hiyo kabila, ni Mungu ndio amemupea. Kwa nini unamchukia? Unamwima na chance ya kazi sababu haiko ya kabila yako. Kumbuka hiyo kitu ambayo kiti ambayo naikala yako Hiyo udirecteur, hiyo ushefu ni Mungu ndio amekupea. Anytime Mungu anapasha kuondoa vizuri, anatia mwingine. Hiyo esprit ya ubaguzi wa makabila na kukazi, tuachane nao. Tuachane nao kabisa, tuachane nao. Kama ni kazi, kama mmoja na apply mbele ya mwingine na wote yuko na macompétences, kamata mwenye ali apply wa kwanza. Watu wote tuwakamate level moja, wa ndugu yangu. Usipendelee huyu ni wa kwetu, usipendelee huyu ni wa kwetu, no. Kumbuka, hakuna mwenye alichagua lugha, please. Wa ndugu zangu, hakuna mwenye alichagua lugha kwa hii dunia. Tuache ubaguzi wa makabila, tutumike pamoja, eh? Hapo kwetu Goma haiendelei vita na kuwa sababu ya ubaguzi wa makabila. Watu wamekosa amani sababu ya ubaguzi wa makabila. Afrika nzima hajidevelope sababu ya ubaguzi wa makabila. Hiki kitu ubaguzi wa makabila kimeacha hatuendelee. Acha nikupatie mfano, wewe mtu mwenye uko Afrika. Hapa Amerika kuko kabila za kila aina, lakini tangu mimi nifikie hapa sijaona watu wakibaguana wakisema se ikabila mwende kwenu, ikabila mwende kwenu, ikabila mwende kwenu. Mimi sijawahi kuiona, ijapo kila kabila wa Afrika, watu ya Europe, watu wa Asia, makabila zote ziko hapa, lakini sijawahi ona hiyo kitu. Naona gisi namna nchi continent ya Amerika inaendelea, imeendelea sababu hiyo kitu wametupilia mbali, kimeacha continent inajidevelope. Lakini sisi kama wa Afrika na hiyo kitu imeturudisha nyuma. Ni makanisa za Waafrika zote kwa ujumla, nikasema hapa hata Amerika fasi yote haziendelee sababu ya hiyo kitu ya ubaguzi. Watu wangejitia fasi moja, wanaomba Mungu kwa umoja, wanatumika kwa umoja, wangekuwa na kanisa kubwa ambayo ingepresente hata dunia nzima. Lakini wamoja wanaenda hapa, wengine wanaenda hapa, wengine wanaenda hapa. Sote ni wamoja, hakuna aliyechagua kabila yake. Usichukie mtu juu amezaliwa ni mtu wa kabila fulani. Usichukie mtu juu amezaliwa ni kabila hii. Na ingine chose grave kuma nyumba ama ndani ya mafamii, kuna wakati kaka na dada wanapendana, lakini wazazi wanakatala waoane sababu haiko kabila moja. Wazazi nyinyi ambayo mnafrene watoto wenu asioe kabila, asioe kabila, mjue kama na nyie Mungu atawahukumu. Kwani hiyo matunda hiyo vitu yenyewe mko napanda ndani ya watoto. Wakati unaambia msichana wako usiolewe na huyo kijana, huyo kijana haikuwa kabila yenu, hiyo kabila inakuwa hivi inakuwa hivi. No, kila kabila kuna kuwa wazuri na kuna kuwa wabaya. Kama mtu mmoja amekufanyia mabaya, usikamate watu wote. No. Kama mtu mmoja amekukosea na ni kabila fulani, sio kabila yote. Vraiment tujikaze, tujikaze, tujikaze wa ndugu zangu. Si tu sisi wa Afrika tuache ubaguzi wa makabila. Hakuna aliyechagua kabila yake. No, ulizaliwa Mungu akaikupea. Ulizaliwa ukajikuta huko nayo. Hiyo isikuwe chanjo ya kuchukia mwenzako, isikuwe chanjo ya kuacha unaima hata mwenzako chance sababu ya kabila yake. Hakuna, hakuichagua mon frère, hakuichagua. Ni kitu ya maana. Kama wewe uko mzazi, kijana wako anapenda msichana na unamkatalia kiana yangu usipime wewe huyo msichana, hiyo kabila inakuwa mbaya. No, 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 no.
Kumbuka, nimerépéter encore, kabila zote kuna kwa wazuri na wabaya. Kama mumo amekukosea, usigénéraliser ukamate wote kama sawa. Tutumike kwa umoja wa Afrika, tupendane, tuachane vitu vya makabila. Naoni kama namna ginzi Afrika tutaendelea. Ndani ya familia, kama uko na jirani yako ni kabila fulani, usimshakie, mtumike kwa umoja. Nyinyi wote ni weusi, nyinyi wote mna damu. Wakafanya hivi tu, wakamata wembe wanapitisha hapa, damu itavuya yote. Hiyo damu ni gani? Ni damu ya red, ni ya nyekundu. Kamata huko lugha, uko na lugha yako na mimi niko na lugha yangu, lakini sote ni wamoja. Hiyo kitu kama haoni kama ni shetani mwenyewe anatutia mu distraction moya, anatutia mu kitu ya makabila ya ubaguzi, eh? Anatutia mu ubaguzi. Si sote tuko na signe moya ya damu. Kama una mkono nina mkono, kama una pua nina pua. Kila kitu ambayo unacho na mimi ninacho. Sasa kwa nini tuoane? Kwa nini tuzozane? Kwa nini tusisikilizane? Tuachane na ubaguzi wa makabila, tutumike kwa umoja. Nina imani wewe ambao umefuata hii video, hii video itakusaidia. Maybe mtu amekutia mkichwa makabila, amekutia mo esprit moya mbaya, ama mtu wa kabila fulani amekukosea. Please, kama ni mtu mwenye amekosea, kama ni idadi ya watu 5, usika généraliser watu wote wa hiyo kabila kama ni wabaya. Uwasamehe na mtumike pamoja kwa umoja, na Mungu atawabariki. Watu wote ambao wana ubaguzi wa mkabila, na washauri, acheni. Acheni kabisa, tutumike kwa umoja. Kama mtoto wako anapenda oa kabila fulani, kama ni garçon mwenyewe wamependana, acha waoane. Kama ni msichana, acha waoane. Mambo ya makabila sio ya mzuri. Unaweza chagua mtu wa mkabila wako, mnaoana, iye anakutesa. Kuko wenyewe mingi wanateseka, wanapigwa vibaya na ni kabila moja. Na ijapo Mungu huyo ndio alikuwa amekutayarishia, na huyo angekukamata vizuri, ama huyo msichana angekukamata vizuri, lakini wazazi wanabloquer sababu haiko kabila moja. Tupendane, upendo ndio wa kwanza, tuepuke kabila. Na watu wenye uko surtout Congo, Nord Kivu, Goma, Rutshuru, Masisi, Walikale, Butembo, fasi yote. Nawaambia kitu ambacho kinaleta hiyo vita ndani ya nchi yetu ni ubaguzi wa makabila. Tunateseka leo, watu wanalala nje, watu hawasikilizane, watu maskini mekuwa wengi sababu ya ubaguzi wa makabila. Tutumike pamoja, tuachane na ukabila, na nguvu itakuwa na amani itakuwa kwetu na Afrika yetu itaendelea. Basi asante kwa wote ambaye mwenye mmetufuata, na kama ni sura yako ya kwanza, please subscribe kwa YouTube channel yetu. Na hiyo ndio support yenye tunakuomba, hatukuombe pesa, hatukuombe nini, subscribe. Asante na Mungu akubariki. See you next week. Coup de chapeau.